Kwenye hakuna njia iko na uwezo. Lakini bajene mingi hatuna ile, tunajilinganisha na watu wengine. Unavala shenete kama vile Fally Ipupa alivala. Hivi kweli una akili wewe? Fally Ipupa amezaliwa na mwanadamu kama wewe, ni mwanadamu kama wewe, amesoma masomo kama ya kwako. Mtu mzima anatembea mbarabara anavala nguo yenye banaandika Fally Ipupa huku nyuma. Shindwa na uregee. Nani mwenye iko na ile mawazo ya kusema na mimi nitafikaka paka kuizine ianze produire? Unajua kuna siku niko nasema ipo siku ndatembeleaka gari yenye iko na grife ya jina yangu kutoka kuizini, na watu wanaanza sema ilifo na mimi ninunue gari marke Saleh. Chana. Unafikiri hizi magari oh banisane banini banini iko majina tu ya batu. Ai. Nataka nijenge ndani yako hamu hii ya kwamba usijione wa kawaida, na kama unataka fanya kitu, pangilia vitu vya maana. Wakati ingine Mungu anatubarikiaka kulingana na maono yenye tuko nayo. Okay, unahitaji ununue nini moto. Mungu atakufikisha tu kukadiri ya moto. Anasema kenye mnaomba na mimi Mungu nitawapatia. Chochote muombacho kwa jina langu nitawapa. Hivi wewe unawaza kwa sababu si tuko limite na Mungu iko limite? Hapana. Sasa shida ni kwamba sisi ambao tunajiita Wakristo leo, tuko ndani ya kanisa lakini pia tuko ndani ya dunia. Ni mwimbaji ndani ya kanisa lakini pia kudunia wanamkuta. Sijajua wewe kwenye eneo gani dunia imekukamata. Kwenye eneo gani dunia imekukamata? Tusifananishwe. Kiswahili ya Kongo inasema hivi, tusifananishwe kwa namna ya dunia hii. Dunia hii inaweza kukuambia kwamba kwenda kwa wafumu sio shida. Dunia hii inaweza kukuambia kwamba juu wanaume wakupenda inabidi utie kitu fulani mu mafuta yako ya kupakala alafu itawavutia wanaume. Dunia hii inaweza kukuambia kwamba ili ufanikiwe ni lazima uanze kujiingiza kumaisha 1 2 3. Ile ndio dunia. Lakini sikiliza mimi nikuambie, hatutaifuata dunia, lakini dunia ndio inatakiwa itufuate sisi. Watu wanaoifuata dunia hawana uwezo wa kudomine juu ya dunia hii. Wale ambao wamekataa kuifuata dunia wana mamlaka ya kudomine juu ya dunia hii. Wale ambao wanataka wakuwe vichwa ni wale ambao hawataki kuendana na dunia. Eti kwa sababu mtu alifanya hivi na mimi nafanya hivi, kwa sababu fulani alifanya hivi na mimi nafanya hivi. Probleme kabambi yenye tuko nao ni hii. Revelation zinayala mbinguni sana mingi ya kitu cha kufanya na unafanikiwa hata kama uko komersa. Revelation zinayala mbinguni sana. Mbingu hazijakauka na hazitakaukaka. Shida tulionayo, wavivu sana kumtafuta Mungu, wavivu sana kumsikiliza Mungu anataka nini.
Na kipindi nilikuwa ninamuomba Mungu na kunionyesha nini nifanye ndani ya kanisa la Kristo. Alafu akawa ananiambia hivi, nasema Saleh, mwaka hii ilikuwa ni 2025, kudebi kabisa, nataka ununue gari, na hii gari utakuwa unasaidia wamama wajawazito. Siku wanajifungua unaenda kuwakamata, kuwarudisha nyumbani, na unaacha ukisha waombea. Na wagonjwa wale ambao hawana uwezo kabisa, wapeleke kwa hospitali, waombee, wakipona wakuite, nenda wakamate, warudishe kunyumba, waombee. Nikaanza kueleza watu, nikawaambia mniombee, maana Mungu amenipa kazi. 1, 2, 3, 4. Nakumbuka kuna mtu mmoja nilimwambiaka hivi, nikasema Mungu amenipa mwaka huu ninunue gari, lakini sina hata safra. Mimi namwamini Mungu ya kwamba akisema amesema. Alafu nikaenda mbele za Mungu nikaomba njia gani nitapitia kwa kupata hii gari. Akanipa maelekezo na njia ambayo ataitumia. Nikasema sawa. Nikaanza kufuatilia ile mpango, nikaanza kuifuatilia mpaka ilipofika mwezi wa 11 ya 2025. Nikaanza kusema mbona siku zinaisha Mungu na sia eneza pesa za gari yenye ulisema nipate. Akaniambia Saleh, akaniongoza, nenda ushukuru, kamata sadaka, enda ushukuru. Nikaenda ile ile siku nilienda, reste yote yenye ilikuwa inabakilia Mungu akaweka ndani ya roho ya mtu. Nilipokuwa ninapartage na yeye nasema nataka ninunue hii gari lakini nakosa pesa fulani. Yeye mwenyewe akasema ile yenye inabakia yote mimi nitaleta. Na nikanunua gari. Na sasa hivi kama unajua mtu mwenye yuko kwa hospitali anataka toka, asilipe tena taksi, gari yetu ya bure iko, hata lipa hata safra. Nitakuya tu na gari, mimi nampeleka, mimi namrudisha kunyumba. Ni kazi Mungu alinipa. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana nimekuwa nakuambia hivi, hata kama hakuna kitu, usione kama hakuna kitu. Viko vitu kwenye ulimwengu wa roho vyenye haujui vitatoka wapi. Kitu yenye mimi nakuomba tu, zingatia sana, acha kuingia kuwayawaya. Kama wewe ungali mwanafunzi, wayawaya weka pembeni. Kama we ni mfanyakazi huko unafanya kazi, wayawaya weka pembeni. Telefoni yako ile igere bien. Uko commerçant, uko commerçante, we ni mwimbaji, we ni mtumishi, lakini una mapublication zako ku statut. Mie telefoni yangu hii naikamata kama madhabahu. Kitu ya mubaya sitatia kui telefoni, na sitaki mizaha kui telefoni. Ni madhabahu, na iheshimu sana. Telefoni yako iheshimishe, ikuwe madhabahu ya Mungu. Mwili yako acha ikue hekalu la Roho Mtakatifu. Moyo wako acha ikue madhabahu ya Mungu aliye hai. Kila kwenye unaenda, sikiliza nikwambie, Mungu halipake maisha ya hadharani. Mungu analipaka ile maisha ya sekre yenye we unaishi, njo yenye Mungu atalipa. Yenye unafanyaka sasa uko peke yako, njo yenye Mungu atalipa. Maombi yako binafsi kwenye unajificha we peke, Mungu atalipa. Hata kama utasema mimi nimejificha huku naomba, matokeo yake itatokea tu.
Hata kama umejificha unasema mie watu hawataniona, nafanya hii watu hawataniona, matokeo yake itakuya tu. Hakikisha katikati ya watu na nje na kwenye watu habiko, ishi maisha matakatifu. Watu wengi tunataka tukue watu wakubwa lakini wavivu. Ulishakaona mdada nguo yake yenye atavala haivule na kurese meno yake yeye mwenyewe, mwenye yeye peke ndio atasumbuka hata na harufu ya kutoka ukinywa yake harese, nguo zake za ndani hazi ile usafi ya mahali patakatifu hakuna. Kushe ilishaka kuwa hivi, yani na lame uvivu ya kwenda ikamata tu kubutiki hapa inamshinda. Mvivu kuna namna yenye anashindwa kujitunza yeye mwenyewe juu ya uvivu. Mbali na wenye banakosa mamwaye, kuna mtu hakose kitu lakini mvivu sana. Tukisema tufanye tu mazoezi, kumbuka gisi uliacha chambre yako akushi. Kumbuka tu. Utakutana wengine suvetema iko huku kwenye anasegemeaka, dra ilishaenda fika kule kukwe. Wengine manguo ziko ple chini ya kitanda ni ibokale ya mave, masikre, manini. Mvivu. Kama ni mwimbaji anaimba kwa uvivu, kama ni mtumishi anafanya utumishi kwa uvivu, na hii inafanya watu wasifikie hatima. Sikiliza nikuambie, kuna vyanzo mbalimbali vya umaskini. Kuna mwingine ni maskini kwa sababu ya uvivu, lakini kuna mwingine ni maskini kwa sababu hajui kuweka akiba. Kuna mwingine ni maskini kwa sababu ya kifungo. Ya kwako sijui. Kuna mwingine hayafikia kiwango kwa sababu ya uvivu. Maombi anaombaka kwa uvivu tu, alisukumwa tu. Mimi sijui kwa nini niko nasema hii, lakini kama unataka uwe na maisha mazuri, hepuka uvivu, hepuka kujilinganisha na watu wengine. Fulani alivaa kiato ya $50 na mimi ifo nivale ya $50. Kabelo ya $120 ilifo na mie nivale kabelo ya $120. Acha ile maisha. Mwalimu wangu aliniambiaka hivi, anasema Saleh, ukianza kwenye maisha ya chini usipende ujifikishe kwenye hauyafika. Akasema hata wageni wamefika kwako kunyumba, usiende ingia deni kwa kusatisfere wageni. Unarisikia kujifunika funika mbele ya wageni wenye bange kusaidia. Kama ni kukula chakula yenye haina chuvi, wape wakule, njoo uwezo yako kwa ile wakati. Usiende ingia deni kwa kusatisfere wageni. Niko nasema maisha ya comparison. Usiseme juu fulani anachinjaka wageni yake kuku na wewe uwapatie kuku. Wape yenye iko kwa uwezo yako. Usije ukajiingiza kwenye maisha ambayo inakugharimu tu sana, inakutesa. Unaenda na msika mwenye utaoa, unaenda jikopesha moto ya mtu. Unaona haka iko kama moto wangu, wewe shindwa na uregee. Moto umeenda omba pale sasa hivi. Imekuwa yako saa ngapi? Saa ngapi njoo imekuwa yako? Enda tu na ile yenye uko nayo. Kama uko na ungali na kale kakinga, kale ka speed, enda na kale tu. Kama ungali kwa miguu, enda kwa miguu.
Ipo siku na wewe utafika kwenye viwango vingine. Acha maisha kujilinganisha. Sasa kama unataka ujilinganishe na wengine, valeur yako itaonekana siku gani? Unataka ufanane na mwingine, pata kuhitaji saa ngapi? Ndio maana leo tuko na waimbaji mingi wenye hawaiti wake. Kwa nini? Anaimite Kalambay. Sasa Kinshasa watakuevite namna gani? Na Kalambay iko kule. Unapenda uimbe sa Kalambay. Sasa kule watakuevite aye. Ilifo ukuwe weye juu na Kalambay naye akuhitaji. Unaona mtu iko na bezwe akuwe na hubiri saa mtu fulani, kuwa weye. Nakumbuka siku moja pastor moya anafika kuradio, anafurahiaka tu namna yangu ya kuzungumza polepole ile. Yeye anakuwa na sauti ya makali na anaongea kake na vivacite. Sasa ile siku na yeye akapenda aongee sawa mie. Sasa technicien mmoja wa pale kuradio akasema, Pastor, mbona leo uliharibisha mahubiri? Bahati mzuri na mimi nilikuwa pale. Asema leo mahubiri uliharibisha, haukutumika na nguvu, ilikuwa nini? Anasema nafurahiaka sana gisi Saleh anafundishaka. Alafu na mimi nilitaka niige gisi yeye anafundishaka. Kumbe ndo nimeharibisha. Sasa nimesema ile kwa nini? Watu walikuwa wanafurahia namna yake ya kuongea. Sana nataka kuzungumza sawa mie, anaharibisha. Na mimi nikisema naanza kufundisha sawa wewe, ndaharibisha. Tumika kama wewe na Mungu atakubariki. Sikiliza nikuambie, mimi hapa nikienda Rwanda, unafikiri batanishangaa? Patakuwa na bezo yangu hata Rwanda batu yote iko barefu barefu sasa mi. Pua mrefu mrefu sasa mi. Sasa nikienda kule bataniona wa kawaida. Nitawafanana tu. Lakini mie huyu niende kwenye bambute banaishi, batanishangaa sana. Batanishangaa, huyu ametoka wapi? Wanakuwa wananiangalia hivi. Kwa nini? Niko mrefu. Ukiona watu hawayafurahia ile tala yako, usijali pale huko kwenye watu wenye wanakufanana. Ukifika kwenye watu wenye hawakufanana, wataona valeur ya kile ulichobeba. Ndio maana hata kama uko namna, kuwa original yako. Ile original wanaihitaji quelque part. Wanaihitaji quelque part. Haleluya. Epuka kujilinganisha na watu. Okay. Sasa unasema Saleh, naweza fanya nini? Maana hamu yangu niwe na maisha mazuri, nifikie viwango vya juu. Ngoja nikupe hizi mbinu, zinaweza kukusaidia hata kama si kwa asilimia kubwa, lakini zinaweza kukusaidia. Kama unataka kufanikiwa, kitu cha kwanza, ishi maisha ya utakaso katikati ya watu na kwenye hakuna batu. Jambo hili ni muhimu sana. Ningekuwa na muda ningeanza kueleza faida ya kujitakasa, lakini kwa sababu ya muda sitafika huko. Jambo la pili, pendwa, ukubali ukatae. Dunia hii inatawaliwa na watu wenye kufata kanuni za kiroho. Dunia hii inaongozwa na mapresipe, kanuni. Alafu jambo la pili ambalo unatakiwa ufanye, kuwa mtu wa maombi. Unaelewa kitu naongea? Kuwa mtu wa maombi. Hapana maombi Saba natangaza kukanisa kwamba tuko na 3 jours de prière, tuko na 7 jours de prière, 21 jours de prière. Hapana, ile pamoja na ile, we pia panga ba maombi yako binafsi. Kuwa mtu wa maombi. Kwa nini ukuwe mtu wa maombi? Maombi haiozake. Hata kama ulishakaomba sana, jua hii maombi haiozake. Na siku matokeo ya ile maombi yenye ushakaomba ikitokea, maadui watafunga kinywa hata kama hawataki. Mtu wa maombi usimtilie blaki. Na wala usicheke mtu mbio mbio mwenye anaombaka, usimcheke mbio mbio, kwa sababu kama hauyaona matokeo ya maombi yake usimcheke. Inaweza ikakufunga kinywa milele na usipatake nafasi ya kusimama mbele yake tena. Jambo la kufuata, mpendwa, kubali au sikubali, jifunze kuachiliaka sadaka zako mbele za Mungu. Hii ni mambo muhimu sana na kuambia. Watakatifu wengi tunaombaka sana, ndio kiroho tunapanda sana, lakini maskini. Maskini sana. Watu ambao wanatawala dunia hii, iwe ni watu wa giza au ni watu wa Mungu, wana haya mambo ambayo nakuambia. Upande wa giza wao wanatii vya upande wa giza, wasiharibishe kanuni za miungu yao. Wanafanya maincantation mara kwa mara, wako tayari waende kulala kwa makaburi juu wao wafanikiwe, wakuwe na nguvu zaidi ya wengine. Wako tayari kusibiri ba vitu ya ajabu ajabu, omwena wamefanikiwa, lakini pia wako tayari kusakrifie. Nashukuru sana nyie mko mkanisa yenye inajua hivi vitu. Ukitaka uwe na maisha ya mafanikio mpendwa, jifunze hivi vitu. Ishi maisha ya utakaso. Na kama hauyaokoka huko hapa, ninakuonya tu, mpatie Yesu maisha. Alafu anza kuishi maisha ya utakaso. Jambo la pili, penda sana maombi. Yesu alisemaka nyumba hii inaitwa nyumba ya sala, nyumba ya maombi. Unapookoka ni lazima uwe mtu wa maombi. Jambo la kufuata, jifunze kuachilia sadaka. 1/10 usiku wake na kula, leta kumadhabahu hapa uombewe. Itakufungulia milango ambayo haungeweza kufungua kwa kinywa chako wenyewe. Kwa nini? Sadaka ni kitu ambacho nacho hakiozaki. Maombi na sadaka haviozaki. Hata mpaka leo Biblia inasema Abeli angali ananena. Ananena wapi? Kwa njia ya sadaka yenye alitoa. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi katika ibada hii. Ninaamini tu kwamba kuna mtu umemfundisha na tangu sasa ndani yake hatakuwa na yale yale maamuzi aliyokuwa nayo mbele, kwa sababu umejenga ndani yake namna ya kujiona yeye si wa kawaida, yeye si mtu wa kufanya vitu vya chini, vitu hovyo. Yeye si mtu wa kujiingiza kwenye waya waya, mambo ya mizaha mizaha. Yeye si mtu wa kujiingiza kwenye vikundi vikundi vya watu ambao hawawezi kumsaidia. Mungu, naomba huyu mtu uliyemkusudia umbariki sasa na umtendee zaidi ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, umsamehe kaka na dada aliyeko hapa ambaye kwa njia moja alikukosea kwa maneno, kwa matendo au mawazo. Msamehe Mungu aliye hai na umbariki, mfungulie njia. Tangu sasa Bwana, asikuwe yule yule, abadilike Bwana. Ninaombea Fikra zake na ufahamu wake. Naangusha kila ngome na kila kitu kilichokuwa kinajiinua juu ya elimu yake kwenye mawazo yake, nikiteka nyara kila fikra zikutii na aseme ndio kwako Kristo. Tangu sasa, e Bwana, awaze tofauti, atembee tofauti, atende tofauti, e Mungu, ili umfikishe kwenye hatima ambayo uliweza kumkusudia. Kwa sababu kama alishindwa jana na tena akashindwa leo, Baba, naomba umfundishe kwamba kile alichokifanya jana ndicho kilimfanya ashindwe. Namna yake ya kufanya jana ndio ilimfanya ashindwe. Sasa abadilishe namna yake ya kufanya ili avuke hapo aliposhindwa kuvuka. Abadilishe namna yake ya kuwaza ili afike huko anakotakiwa kufika. Abadilishe njia alizotumia ili afike huko anakotakiwa kufika. Oh Mungu aliye hai, hapa nawaona watu wakubwa wenye vyeo vikubwa. Oh, nawaona watu wenye sifa za juu, wakuu na wafalme. Baba, uwabariki, na tangu sasa acha Bwana wafanikiwe katika mambo yao yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo.